Mali ni nyumba ya benki kuanzia sasa, tunahitaji hati ya nyumba.
Kwanza kijana nikupongeze. Ni vijana wachache sana ambao wanaweza wakatenga muda wao kwa ajili ya Mungu. Hufanyi kwa ajili ya mchungaji, unafanya kwa ajili ya Mungu. Mchungaji anahubiri kwa ajili ya watu wengi. Sio kwa ajili ya mimi na wewe.
Sawa sawa.
Au yaani
Yakobo, angalia kuna mtu anagonga.
nini? Nini wewe?
Niacheni.
Tulia bwana.
Huyu mshenzi, huyu mshenzi.
Tulia. Hebu mpisheni shetani basi. Mambo gani hayo mnakujaje hivyo? Punguza hasira.
Mtumishi na mchungaji, huyu ndio sababu ya mambo yote.
Jamani.
Huyu ndio sababu huyu.
Najua hapo umekuja nyumbani kwa mchungaji. Hebu kwanza heshimu basi hata nyumba ya mchungaji, au heshimu uwepo wa mchungaji basi.
Naam. Mzee wa kanisa.
Pole.
Kuna shida gani jamani?
Huyu ndio sababu ya mambo yote yanayonikuta mimi.
Shida nini? Nyamaza basi kwanza, nyamaza.
Najua aliniolewa, najua aliniolewa mimi.
Sikiliza, nyamaza. Mambo mengine yanaishi kwa mazungumzo. Naomba nimpite, mkae pale tuyaongee. Mambo mengine yanaishi kwa mazungumzo. Watu wa Mungu. Kwa nini mkaribishe shetani? Pita nikaeni bwana. Nimkaa hapa kwanza. Kaeni hapa kwanza. Mr. Kilonzo, naomba utulie sawa? Wewe ni mtu wa Mungu. Mambo ya watu wa Mungu yanaishi kwa busara. Ndio tumtangulize Mungu mbele tuyaongee. Yakubu tupo naye kanisani. Mrs. Kilonzo tupo naye kwenye place. Nini ambacho kilishindikana hapa? Naomba niambie. Yakubu, Mr. Kilonzo, shida ni nini?
Huyu mtumishi, huyu ndio shida ya mambo yote yanayotokea.
Kafanyaje huyo? Kafanyaje? Nini kinaendelea? Yakubu?
Yaani huyu amazangu amazake.
Sawa.
Huyu amazangu amazake huyu.
Tulia basi. Mr. Kilonzo, naomba tuongee.
Mume wangu basi, basi, basi mume wangu. Mume wangu.
Huyu ndio sababu.
Ngoja nikwambie. Mume wangu. Yakubu yeye hana makosa. Makosa ni yangu.
Mama Kilonzo, hapa haitakiwi kulia. Sawa. Naomba uache kulia. Yakubu, nini kinatokea?
Hapana.
Nini kinaendelea? Yakubu, tunakutegemea wewe. Sisi tunaongea hapa na mchungaji. Mama Kilonzo, naomba unyamaze. Hem tuambie nini kimetokea Yakubu?
Baba mchungaji, mzee wa kanisa,
Naam.
Mr. Kilonzo, naombeni mnisamehe sana. Haya yote yaliyotokea mimi ndio chanzo. Kiukweli nilikuwa na mahusiano na Angel.
Bwana Yesu.
Na mahusiano yangu mimi na Angel, baba mchungaji alishafahamu. Kuna siku nilikuwa niko na Angel. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Kweli?
Kijana, hebu nifuate ofisini.
Aliniita ofisini kwake akanikanya sana. Lakini nilipuuzia. Nikadhani pengine baba mchungaji anamtaka Angel. Nikatengeneza mchezo tu ili Mr. Kilonzo umchukie baba mchungaji. Baba mchungaji, unakumbuka ile siku Angel anakupigia simu anasema kwamba anaumwa? Mimi ndo nilipanga zile.
Utampigia simu kama nilivyokuambia. Umwambie unaumwa. Kwanza umwambie kwamba hautafika kwenye ibada ya vijana jioni. Unajisikia vibaya. Muombe aje akufanyie maombi hapa nyumbani. Sawa?
Okay, sawa. Mimi nimekubali tu kwa sababu nakupenda. Nakupenda sana na sio nimekubali.
Nakupenda pia.
Sawa.
Sasa mimi ngoja nitoke. Ufanye kama nilivyokuambia. Sawa?
Haina shida.
Poa. Bye. Najutia.
Yakobo, umeniponza.
Najutia mimi.
Watu wa Mungu.
Yesu.
Tulipofikia sasa, nafikiri sio wakati wa kujilaumu tena.
Yesu.
Ni wakati wa kuombana msamaha. Muombe msamaha mchungaji Yakubu, muombe msamaha Mr. Kilonzo, Mr. Kilonzo muombe msamaha mchungaji wetu. Lakini ukweli usiopingika ni kwamba tumelitia aibu kanisa letu, na watu tuliolitia aibu kanisa letu ni watu ambao tunawaamini, ni vijana ambao tunawategemea. Ndio ukweli. Mrs. Kilonzo tunakutegemea kanisani. Shughuli ngapi tunakutuma wewe Yakubu? Shughuli ngapi tunakutuma? Sasa kwa nini tunashindwa kuzizuia tamaa zetu?
Kanisa, samahani. Naomba niseme haya jamani. Mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa na mchungaji. Naona aibu jamani, naona aibu sana. Naona aibu mbele za Mungu. Mchungaji. Baba, naomba mtusamehe sana. Naomba unisamehe sana mimi. Nilikufikiria vibaya mimi. Nimetenda mambo mengi mabaya dhidi yako mchungaji. Nimekudhalilisha. Ilifika wakati nikatakata mchungaji afe.
Unasemaje Mr. Kilonzo? Unawezaje kufikiria vitu kama hivyo?
Nisamehe sana mimi jamani. Nisamehe sana mimi jamani. Baba mchungaji, nakuomba unisamehe mimi mkosefu. Naomba unisamehe sana. Nilimwagiza mfanyakazi dereva wangu yule kijana. Nikamtuma amwekee sumu mchungaji.
Hey kaka. Kazi imeisha. Sasa andaeni tu matofali.
Nafikiri ni Mungu tu ndo amekuwa kunilinda baba mchungaji. Nimesambaza picha chafu za mchungaji kwa kukuombea. Lakini ukweli ni kwamba hahusiki kwa chochote. Mchungaji, naomba msamehe sana.
No.
Sikukosea sana.
Hampaswi kunishika miguu yangu. Mimi wala si Mungu. Ni kweli Ila mjanikosea mimi, ni Mungu wenu ndo ambaye mnamkosea. Wangu ulikwisha wasamehe hata kabla hamjapiga magoti yenu mbele yangu. Nyinyi ni wanangu wa kiroho, nawapenda sana. Mr. Kilonzo, Mrs. Kilonzo na Yakobo, nyinyi ni wanangu na nawapenda sana. Mnayo nafasi kubwa ndani ya moyo wangu, na ni kiu yangu kuwaona mnafika mbinguni. Ukisoma Mathayo sura ya 3 mstari wa 7, Biblia inasema kwamba tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tuendelee kutubu siku zote kama sheria ilivyo. Hakuna aliye mkamilifu, ila kila siku tunatakiwa tuwe watakatifu mbele za Bwana kwa kutubu. Naomba tufunike macho. Funika macho yako niombe na wewe. Baba, tizama roho hizi ambazo ziko mahali hapa. Tunayo kiu na hamu ya kusema na wewe Mfalme. Tunaimimina mioyo yetu mbele zako, ijapokuwa tuna mawazo mabaya, tumeenenda kwa hila, tumefanya dhambi mbele zako, ila Bwana tunakuomba utusamehe makosa yetu kama vile ambavyo tunawasamehe wale watu ambao, kama vile ambavyo tunavyowasamehe wale watu ambao wametukosea. Nawe Bwana, naomba utusamehe na sisi, mfalme wangu, kwa maana neno lako linasema tutubu, maana hatujui siku wala saa ambayo mwana wa Adamu atashuka ulimwenguni. Bwana Mungu, tusamehe. Jehova, utusamehe, tusamehe makosa yetu sisi kila saa, kila wakati. Amen.
Tangu mwanzo wajulikana wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Umefanya mengi ya kutisha na kushangaza,